Umekaa kwa ibada unamtukuza Mungu, lakini kila mara uendapo unasikia sisi tulilaaniwa, tunahitaji mtu wa kukuja kutufungua. Yaani hiyo roho inakuhukumu tu. Kwani huyu Yesu ambaye amefufuka katika wafu hawezi kukufungua? Lazima mfunguliwe mkiwa nyinyi wote kwa pamoja. Si upokee cheti cha kuzaliwa na ibebe yake yako kwa jina la Yesu. Amen. Bwana apewe sifa. Ati tunatakiwa tuende tukutane wote ndio tuwekewe maombi ndio hiyo laana itoke. Alafu wewe mwenyewe unasema tupangeni siku nyingine, hii sitaweza. Mtoto wa Mungu, kama kwa hapa, toka kwa hiyo understanding. Toka. Ninaongea na mtu mahali hapa. Bwana apewe sifa. Toka kwa hiyo hali, toka kwa hiyo akili changa, toka kwa hiyo mawazo duni. Hata kama hutatoka, maombi yangu itakutoa. Bwana apewe sifa. Yaani ile mawazo ya kukuhukumu tu, ile tu ya kukuhukumu. Hatunajua mganga mwenye alituroga, inafaa tuende tumuombe msamaha atufungue, maana hata ameongea. Wewe mtoto wa Mungu uliye mahali hapa, wacha wale wenye kufanya hiyo takataka yote wafanye, wewe hauko miongoni mwao. Sikiliza hii yenye nakwambia, na uwe hai na uwe huru zaidi. Wachana na hiyo yenye unajua. Najua pengine uko na ukweli yenye unajua na ni mawazo ambayo inakuhukumu, mtoto wa Mungu. Na ndugu zangu na madada zangu, Paulo anasema hivyo, na hivyo ndivyo mlivyo mbele za Bwana. Haleluya. Mawazo yoyote ya kuhukumu, kulifanyika vile na vile, inafaa tuende tufanye. Na unafanya ibada, toka kwa hiyo, toka kwa hiyo, toka kwa hiyo, toka kwa hiyo. Hizi sarakasi nakwambia, hii ni ibada nafanya. Kama ni damu ndio imegharimu vitu hivyo, damu iko hapa kwa hii madhabahu. Usione ni red hivi ukaona ni rangi tu tuliweka ya carpet. Ni carpet ndio, lakini inakuonyesha tu hapa ni mahali hatari. Bwana apewe sifa. Ni mahali pamechinjwa na damu ndio imejaza. Na mwenye amechinjwa ni mwana wa pekee, si wa mwisho, wa kwanza. Tena sio ndani ya miongoni mwa ndugu 10 na ni wa pekee. Haleluya. Tena aliye hai, na watu walidhania kuwa amekufa sahi, lakini yuko hai. Praise the living God. Mzaliwa wa kwanza katika uungu, damu yake ndio hiyo. Toka kwa mawazo yenye inakuhukumu, toka kwa chochote inakuhukumu, ili upate cheti chako cha uzaliwa wako wa kwanza. Toka kwa ile maneno yenye watu wameongea against juu yako, kwa ajili mambo haya unapoyawaza yanahukumu moyo wako. Toka hapo, mtoto wa Mungu. Hata kama mtu amekuja hapa na virus inasumbua, itaishia tu hapa. Bwana apewe sifa. Na mtu naye akikuja hapa akiwa na ugonjwa gani, itaishia tu hapa. Bwana apewe sifa. Amini mambo haya ninayokuambia na utoke kwa hiyo kujua kwingi unajua. Enda na yangu itakusaidia. Wacha hiyo yangu itakuingiza kwa shimo zaidi. Enda na hii yangu itakusaidia. Nilikuwa na huduma hapa Friday nikisema kwa nini huwa tunaitwa wanakondoo wa Mungu? Kondoo ni mtu, ama wacha tuongee kondoo mwenye unajua. Kondoo ni mnyama ambaye akiwa karibu na mchungaji wake hanaga shida. Anajua dubu ajapokuja na simba, mchungaji atampiga, mchungaji atamwangamiza, mchungaji wangu atamuua. Huwa anakula bila shida na anatembea tembea hapo bila shida, maana kila ageukapo anainua macho yake, anaangalia mchungaji wake yuko wapi, anaendelea kuwa na amani. Au unapoumbwa ama unapo simba ama unapo dubu, kuinua macho yake na kuangalia mchungaji wake yuko wapi, na kushika njia na kukimbia huko, kimbia mpaka miguuni pake na kuzungukia hapo, anamwambia hatari imekuja. Anakimbia, anafika miguuni pako, akisimama anapiga mguu wake wa mbele, alafu anaangalia kwenye adui alikuwa anakujia, ili wewe uangalie huko kwenye ameangalia. Usipoangalia na kuangalia tena, na anaangalia kwenye adui alikuwa anatokea tena, anapiga mguu mbele.
Kama anajaribu kukuambia niko hapa, adui anakuja huku. Unapoinua macho na kuona, unapoinama huwa ajui unamgonga, anajua unakimbiza adui, maana anajiamini hapo sasa. Sasa ninajua unaweza kuwa unajua mambo mengi, nadhani pengine unaweza kuwa unajua ufahamu mwingi na hizo mipango zenye ziko na vile hiyo mambo inaenda, lakini hiyo haitakusaidia.